Uko sawa?
Sorry mke wangu, nilikuwa mbali sana kimawazo. I'm so sorry.
Kuna kitu kinaendelea na sikijui?
Hapana, ni mambo tu ya kazini ambayo yananichanganya. Njoo nikukumbatie kipenzi changu.
Nasubiri miujiza, shida imepitiliza. It's Nonga again.
Sasa hizi shemeji. Abi nimemkuta.
Butua amefika.
Okay, basi jiandaeni.
Kwani unashindwa kutupeleka mwenyewe hospitali?
Nawahi, na ndio maana nimerequest. It is very important meeting. Baby, mimi naamini mtu atapeleka salama na kuwarudisha salama nyumbani.
Mkeo ananitazama kama adui upande wake.
Wanaenda kujua kama ni mjamzito au la.
Sasa Abi utafanyaje?
Nipo nawaza hapa. Na Jazira kagoma kutoa mimba.
Niko na wazo.
Lipi hilo? Na ndio maana nakupendaga master plan. Yaani nafurahi sana kupata rafiki kama wewe. Basi natubidi tufanye hivyo.
Vipi hali yako kwa sasa? Unaendeleaje?
Naendelea kidogo afadhali. Naona narejea kwenye hali yangu.
Ila inabidi twende hospitali ili tukajue nini shida inayokusumbua.
Dada,
Acha uoga, nakujua wewe. Inuka twende.
Mdogo wangu.
Huu mdogo wako ana uvimbe tumboni na ndio unasababisha hiyo hali ya kutapika, lakini usijali, atakuwa sawa.
Daktari, mdogo wangu anatapika. Inakuwaje kawaida?
Dada, si nimetapika mara moja tu.
Just calm down. Naelewa unavyojisikia kwa sababu ni mdogo wako. She's okay. Hiyo ni hali tu. Nitamwandikia dawa, ataenda kutumia na atakuwa sawa kabisa.
Asante sana.
Karibu sana.
Shemeji, inabidi tumpeleke hospitali nyingine akafanyiwe vipimo vingine, maana ile hospitali bado sijalizika nayo.
Shemeji, binafsi yangu mimi sina muda. Nawahi mpirani. Mimi ni Simba lialia. Kwa hiyo when it comes mechi ya Simba, I'll be in for it. Samahani.
We shuka, nitadrive mwenyewe.
Shemeji, sio muhimu sana vile. Tutaenda wote pamoja, ila just one minute, nataka nijisaidie kidogo haja ndogo. Abi, hivi mkeo alikuwa usalama wa taifa nini? Eh? Mbona kama anajua sasa nyenzo zetu? Yaani tumeshamaliza kila kitu, kila kitu nimekiseti na kimekaa kwenye mfumo. Daktari nishamuelekeza kile alichokifanya, mambo yakawa sawa. Lakini cha kushangaza sasa, ghafla anazungumza kwamba anataka kwenda hospitali nyingine. Eh? Yaani hili jambo ndio limenishangaza, ndio maana nakwambia mkeo atakuwa alishawahi kuwa usalama wa taifa. Nimetumia hadi njia, nataka niwaache nikaangalie mpira. Cha kushangaza ananiambia kwamba ata drive mwenyewe kwenda hospitali. Onio, bila shaka atakuwa ameshika msukani eh. Baba, tutaongea. Kitakachojiri nitakwambia.
Haina haja tena, twende nyumbani tu. Ukweli wote nishaujua.
Naam.
Twende nyumbani.
Sawa.
Jazila mdogo wangu, umenisikitisha mno. Hivi kweli wewe wakwenda kubeba mimba? Nimejitahidi mdogo wangu, angalau usome ili ufikie robo ya ndoto zako. Kweli unanilipa kwa njia hii?
Naomba nisamehe dada.
Hivi mume wangu, unajua kwamba Jazila ana mimba? Na mtu aliyompa mimba sikumtegemea.
Naam.
Hakuna hata haja ya kumtaja huyo mtu, maana hata mimi pia namjua.
Lazima nimtaje kwa sababu muhusika ananihusu. Hivi unajua mimba ya Jazila ni ya Butua?
Jazira, ndo nini hiki sasa umefanya? Mbona unamtia aibu sana dada yako? Hizi ni dharau mke wangu. Mwanaume naongea hapa, alafu wao wametoka, dogo zako wameondoka. Mimi sijapenda kwa kweli, hata kidogo.
Nashindwa hata nini niongee mume wangu.
Unadhani utaongea nini mbele ya wadogo zako? Wanachekacheka tu.
Najua haipo kama nilivyosikia, ila ile ni picha ya video ya uongo.
Sogea nilale. Sogea.
Lala. Na ukweli ni kwamba najua njia zako. Usiku mwema.